Precision Air ndipo ilipoangukia. Ni katika eneo hili ambalo ni kando kando ya Ziwa Victoria na ni kama mita 100 kutoka hapa kuelekea katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Kinachofanyika hivi sasa ni kwamba juhudi za kuiopoa ndege iliyopata ajali ndicho ambacho kinaendelea hapa. Jitihada mbalimbali zinafanyika kuivuta ndege hiyo ambayo ulikuwa umbali wa mita takribani kama 3 hivi kutoka pale ilipo, lakini sasa juhudi za kuivuta ndege hiyo ndicho kitu ambacho kinaendelea hapa, na ndege hiyo imevutwa kwa umbali huo kama unavyoiona hapo, kutoka hapo hadi nchi kavu. Na kwa mujibu wa taarifa ya mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila ni kwamba watu takriban ama abiria takriban 26 waliweza kuopolewa kutoka katika ndege hiyo, ambao kwa sasa wamepelekwa moja kwa moja hadi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera wakiendelea kupatiwa matibabu. Hao ni abiria ambao wametoka wakiwa hai kabisa, lakini kwa mujibu wa taarifa ya Precision Air yenyewe ni kwamba ndege hiyo ilikuwa na abiria 53. Kwa hiyo swali kubwa ambalo kila mtu anajiuliza hapa ni kwamba abiria waliopo ndani ya ndege kila mtu hajui hali zao ziko vipi, lakini jitihada mbalimbali za kuwaondoa ndicho ambacho kinaendelea hapa katika eneo hili la ajali.
Cha hali ilivyo sasa. Na mapema akiwa mkoani Arusha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema zoezi la uokoaji linaendelea vizuri.
Leo hii hapa nchini tumepata tukio la ajali ya ndege ya kampuni ya Precision iliyofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Kagera ilipokuwa inatua uwanja wa Bukoba ambao uko karibu sana mita kama 20 hivi kutoka maji ya Ziwa Victoria, badala ya kutua kwenye eneo maalum la kutua kwa ndege iliingia kwenye maji. Tulipata taarifa muda mfupi tukiwa tunakuja hapa, na nikiwa nakaribia hapa, taarifa kutoka kule Kagera ambako jitihada za uokozi zinaendelea, kati ya abiria 43 walikuwa wameshamudu kuwaokoa abiria 26 na kazi ya uokozi ilikuwa inaendelea. Nimewapa kazi wasaidizi wangu hapa muda mfupi wafuatilie kule tupate hali halisi, na nitawajulisha nini kinaendelea mkoani Kagera. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu wakati wanaokolewa hao bado kulikuwa na mawasiliano kati ya mapilot na uongozi wa mkoa wakiwa nje, maanake walikuwa hai. Tuombe sana Mwenyezi Mungu ndugu zetu waendelee kuwa hai huko ndani, ili timu ya uokozi iweze kuwaokoa wote.
Patrick Mwanri ambaye ya ndege vituo hii Dar es Salaam.
Katika historia ya shirika letu ya Precision Air ambayo tumekuwa hapa nchini kwa miaka 29, tumepata tukio la kuhuzunisha sana. Ndege yetu namba PW 494 ambayo ilikuwa kutoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba, ndege yenye registration number 5H Papa Whiskey Fox ambayo ina uwezo wa kubeba abiria 48 ilipata ajali katika Ziwa Victoria. Ndege hii kwa taarifa za awali ambazo tuko nazo, tulikuwa tuna abiria 39 watu wazima na infant mmoja. Kwa hiyo abiria 38 watu wazima. Na ndege hii ilikuwa inatoka Dar inaenda Bukoba, baada ya hapo iende Mwanza na kurudi Dar es Salaam. Ndege hiyo iliondoka Dar es Salaam mnamo saa 12 alfajiri na tulitarajia ndege hii ingetua Mwanza pale Bukoba mnamo saa 2 na nusu asubuhi, lakini mnamo saa 2 na dakika 53 Kituo chetu cha Operations Control Center kilipata taarifa kwamba ndege hii bado haijawasili, hivyo tukaanza kuwasiliana na mamlaka husika ili kuweza kupata undani wa swala zima. Ndipo tukapata confirmation kwamba ndege hii ilipokuwa inatua pale Bukoba kabla ya kufika katika kile kinaitwa runway, wasiliana na mamlaka husika za uokoaji na kwa taarifa ambazo nimezipata mpaka sasa watu 26 wameweza kuokolewa na watu wote hawa wamekimbizwa hospitali ya serikali inaitwa Government Hospital. Jitihada za kuendelea kuokoa abiria waliosalia zinaendelea sasa hivi pale Bukoba, na vikosi vyetu vyote hapa nchini ambavyo tunavijua viko pale vikishirikiana na kwa sasa sisi tumeshafungua kituo chetu cha crisis tunaita CMC, Crisis Management Center. Kwa mimi pamoja na maafisa wenzangu pamoja tukishirikiana na mamlaka zote za uokoaji hapa nchini tunaendelea na mawasiliano ili kuhakikisha kwamba swala hili linafanyika kwa utaratibu na kwa haraka kadri inavyowezekana. Kwa hiyo tumefungua kituo chetu kwa ajili ya kuwasaidia wale familia za wahanga. Kwa pale Bukoba kituo chetu kitakuwa pale hoteli ya ELCT Hotel ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali jinsi swala zima linavyoendelea. Na kwa hapa Dar es Salaam kituo chetu cha kuwasiliana na familia kitakuwa katika hoteli ya Blue Sapphire hapo Vingunguti ili kuweza kuwapatia taarifa mbalimbali kuhusu swala hili ambalo limetukuta sisi kama shirika la ndege la Precision Air, lakini pia limetukuta kama sisi kama Watanzania na dunia nzima ya aviation. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupa wepesi katika swala hili, haswa tunapoendelea kusubiri taarifa zaidi kuhusu tukio zima hili. Ni matumaini yetu tutaweza kufanikiwa. Kwa hayo machache, tutaendelea kuwapatia taarifa zaidi kadri tunavyopata kutoka kule Bukoba. Mchana huu timu yetu pamoja na mamlaka wanaondoka kwenda Bukoba ili kuanza kufanya uchunguzi wa tukio zima ili tuweze kujua kwamba nini kilitokea na kusababisha ajali hii. Kwa hiyo niombe niwape pole sana Watanzania wote kwa hili jambo pamoja na familia nzima ya Precision Air. Niombe kwa kweli tuwe pamoja katika janga hili na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kulimaliza salama.
Ili iweze kujua nini chanzo cha ajali hiyo ya ndege iliyotokea Dar es Salaam mida ya saa 12 alfajiri ikielekea Bukoba Mwanza. Na andalia mtazamaji, na tutaendelea kukupatia kile kinachojiri katika eneo hilo lilikotokea ajali Ziwa Victoria. Namna hiyo.